Tuambie ni mimba umetoa ama ni nini? Kama umetoa mimba tuambie tu, sisi tuko hapa.
Lakini sijatoa. Imeanza tu kubleed yenyewe tu.
Na Clinton anajua hii kitu.
Najua.
Na yeye amefanya nini after kuona hii shida uko nayo?
Alinitoka toka niambia anarudi.
Alitoka. So it's better tuambie tu kweli.
Nilianza tu kubleed tu hivyo.
Bado na
Kusema ukweli kuna dawa zingine alinipea nitumie, so after hapo ikaanza kuniaffect hivyo.
Chakula yangu nipatie.
Wewe toka hapa. Hebu toka kwa hii nyumba.
Hakuna penye naenda.
Wewe unajua ngori umeniletea.
Hapana, unanipea pesa yangu.
Unajua ngori umeniletea, mimi story zako sitaki.
Ngori, ngori gani?
Hebu toka hapa.
Ngori ya kupatia na mamimba na kutoana
Bro, tulia, tulia tu kwanza.
Rafu, huyu mtu aende nje.
nipe pesa.
Ametoka kazi. Saa ulikuwa unadai nimfuate venye unamfuata fuata. Sina hiyo time mimi.
Mimi namfuata fuata. Ungejua unaongea vibaya na ni wewe ndio umefanya nini?
Nitajuaje kama wewe una chat chat na yeye hapo kwa simu venye amerudi?
Ah ah.
Una pretend hapa.
Huyu ni mwanaume nilishaosha mkono yangu. Hebu sikia venye huyu mtu anasema hapana ako karibu na mimi.
Uko na demu mwingine.
Wewe usinianzie nonsense.
I will give you. I will one day wewe unajua umenizoea, one day ndakuwekelea hata kama
Piga, niue. Usifikirie ati mwili yangu inajengwa na mawe mtu.
I'll give you a love slap.
Umetoka?
Yes, hodi huko.
Umetoka wapi?
Hodi huko.
Eh,
Unaenda?
Guy, ni nini unalala na tumekupata kama umekaa?
karibu guy. Maggie. Kwani unaingilianga tu kwa mlango tu kila hata kwa gate upitangi?
Hmm? Wewe na
Sasa mimi nimeuliza tumempata kikaa vizuri hapa, mbona analala?
Na nani huyo? Tumpata kika nani?
si huyu hapa sasa alikuwa amekaa hapa hivi.
Si bibi yako tumempata kama mmekaa hapa mnaongea vizuri.
Ah, Celine.
Si alikuwa amekaa hapa. Wewe rudi
Mimi nashangaa nimempata
Celine ulikuwa umekaa?
tu, rudi tu kaa hapa, rudi tu kaa hapa.
amerudi tu kae, rudi.
Hakukuwa amekaa, huyu mtu ni mgonjwa.
Rudi tu kae hapa.
Celine tumempata kwani sisi tumeona nini?
Vile alikuwa amekaa kuja tu akae tu hapa.
Tumempata kama amekaa.
Okay, ni sawa, ni sawa. Nilikuwa nataka kuwapima tu akili yenyu.
Hmm.
Si, alikuwa amekaa hapa but ni dawa nilikuwa nataka kumpea ndio hii.
Dawa za nini?
Nilikuwa nampea dawa.
Na si mimi nimesikia kwanza Celine anaumwa.
Jamani.
Eh, sasa ni dawa nampea kuumwa.
Seline acha kujifanya, kuja tu kae hapa chini.
Kuja, rudi tu, rudi.
Lakini Rafu na
No, kuja ukae chini.
Rudi tu kae.
Kuja tu ukae chini hata kama unaumwa, kuja ukae chini.
Anaumwa hizi.
Ah, kuna bila si alikuwa amekaa hapa.
Ah, hebu acheni kutupima. Celine kuja ukae hapa.
Si alikuwa amekaa hapa.
Rudi ukae.
Yes. Pole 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 pole.
Na Celine. Ni sisi unatudanganya ama nini? Juu tumeingia tu hapa hivyo natoka mbio naenda kulala kwa kitanda.
Hapana, niko nauma, niko na relax tu kidogo.
Acha niulize Raf, mmeniita hapa Celine ni mgonjwa ana bleed. Sioni bleeding number one. Sioni kitu ana bleed. Number two, mtu mwenye ana bleed anawezaje vaa toja? Amevaa toja. Kwanza imemshika, angalia tu imemshika. Mtu mwenye ana bleed anawezaje pata nini ya kuvaa toja shwali? Kwani mimi mmenitoa mmenitoa?
Hata jana, hata vile nilikuja hapa last time alikuwa amevaa tu trouser hivyo. Ati anasema na bleed. Na nikamwambia huyu jamaa,
Kwani mtu ana bleeding
Lakini
hii si mimba.
ikirudi ndani ya ama?
anaumwa, anaumwa.
Swali ni Rafmal nilikuwa amenipigia simu, Selina anaumwa.
Eh.
Na mimi nimepigia, nimeenda kwa madhe OC.
Eh.
Juu madhe alikuwa ako na nani, ako na fadhe OC. Nimeenda huko OC. Nikamwambia situation yenye Selina ako. Ndio maana nimekuja hapa nimchukue, nimpeleke OC mali madhe ako juu anamtaka.
Sasa si ni issue ni kumchukua ama ni hospitali ama ni kuumwa ama nini?
Sasa inakuja napata Celine.
Unajua unaongea vitu mingi, unapenda kuongea vitu mingi.
Hebu acha, unajua wachanga kuniekanga ni na maneno kwa mdomo. Ni nini Clinton?
Sasa mimi najua wewe umeleta maneno juu wewe uko na machungu fulani umekuja nayo. Selina ana mbona unapingana Selina umwi?
Machungu gani? Mimi siwezi kuwa na machungu. Hebu acha kutupima. Selina ana bleed ama Selina bleed?
Mbona kata umi? Selina anaumwa.
Ana bleed ama bleed? Alikuwa ana bleed ama bleed?
Ali bleed. Alikuwa ana bleed jana.
Wewe ngoja.
Bleeding ya mimba inaweza bleed siku moja.
Wewe ni msichana mwenzake, unaweza mchukua uende naye akuangalie, yani akuonyeshe kama na bleed kweli. Si ndio? Akuonyeshe, atoe hiyo suruali yake akuonyeshe kama na bleed.
Obvious, acha nikwambie Raf, hata kama sisi hatujapata mtoto ama hata sisi hata kama sisi ni tasa hatujakata, hatuna watoto. Lakini huwezi niambia mtu mwenye ana bleed anaweza vaa toja imemshikilia. Kwani kama tuseme kama ni ball, nilisikia ati juu alitoa mimba. Kama ni ball ilitoka, hiyo kitu hiyo ball inakuanga uchungu kushinda hata kunini kuzaa mimba Raf. Kutoa mimba ni uchungu hata kushinda kuzaa.
Lakini Maggie, nini uko na kelele mingi? Sasa umekuja kushota ama kunini?
Kelele nyingi nini? Wewe hebu tuambieni, hii ni mchezo mnataka pesa kwangu ama ni nini?
Mi ni msick, mi ni msick.
Tuambieni tu kweli. Msiki nini?
Mama, mnataka pesa ya kwenda kuitoa juu mwenye ana bleed kwangi hivi madam.
Mbona unaongea ni kama unatuamulia? Wewe unataka
Wewe kwanza usiniambie.
Na umetoka wapi bro leo umepiga luku hivi?
mupiganga luku nive kazi na kuanga mingi. Kumbe umeiona.
Hmm?
Okay.
Mlikuwa mnaenda wapi kwani? Wewe umetoka wapi?
Mimi nilikuwa nimeenda job mahali usiku ndo ninarudi saa hii.
Rafi, imagine sahii ndo ameingia. Si jana venye mlitoka venye aliwafuata nyuma.
Atisenda ameingia.
Ndo nimeingia saa hii nimetoka.
Hata alilala nje.
Sasa ngoja basi.
Unawezaje lala nje na bibi yako ameumwa?
Sasa hapa sasa ndo tunawapata.
Hapa sasa ndo sasa rafsikia.
Eh, hapa sasa ndo tunawapata.
Analala nje, bibi yake ana bleed kwa nyumba.
Eh. Aje sasa.
So, unajua Raf, mimi hata kwanza kabla niongee, mimi naona huyu Maggie kama ametafuta a way ya kunifight.
No, not away bro.
That's another way of fighting me.
Hii hata inaonekana tu.
Ona, mimi sijakuja hapa kufight. Utainiona nikikufight mwanaume.
Ona Clinton. Huwezi kuwa unaacha mgonjwa kwa nyumba ati unaenda unalala nje ati kazi. Kazi gani ulikuwa unaenda na mwenzako unasema mwenzako ni mgonjwa? Si hiyo si ni njama mnatupima tu akili hapa hivi.
Mimi unajua mimi kwa electrician, nilikuwa nimeenda kufix electricity.
Leo si mtumba, leo si mtumba tena, leo ni electrician.
Usiku.
Chenye sijaisikia kwa maisha yangu yote.
Sinafanyanga zote ni hustle.
Ndo nimesikia leo.
Seline, uko sure?
Rafi, mimi niko msick bado.
Sina cha kutupima hapa, mnajua mmeni waste time yangu.
Unajua penye huyo alikuwa?
Aki Maggie ni mbaya. Yaani unionee huruma na mimi ni sister.
Wacha nikwambie, ni huruma nimekuonea ndo maana nimeacha kazi yenye nilikuwa nafanya. Nilikuwa DOC pia mimi nashughulika na fadhe.
Sasa ukae chini basi hata umcomfort kama ni huruma unamuonea.
Pia na kelele.
Nimeuliza, hebu achana na mimi na wewe.
Just imagine mgonjwa unampigia kelele.
Hebu wewe acha kuniambia kitu yenye
Ukipiga kelele kwa mgonjwa utasikia.
Ugonjwa gani? Atoe hiyo nguo tuone kama ni kweli ako na.
unaniambia. Hebu tuende huko tukuangalie.
Atoe hiyo nguo tuone kama ana bleed.
Yaani unitrust.
Toa tu hiyo nguo.
Siwezi kutrust tangu ni huku uchukue bwanangu.
Ai.
Hii ni mambo ya mimba, hii si mambo ya bwana.
Sawa, basi tuende nikaangalie kama unanyesha.
Yaani toe hiyo trouser.
Mimi naumwa.
No.
Hata nishughulikie, acha nishughulikie juu ni mgonjwa, ndakuja tu, ndakuja
Aenda fanya hivi. No bro.
Siwezi.
Bro
usijali kama ni bwana.
Unakuja nini?
afanye hivi.
Ndakuja usijali. Ndakuja tuongee mambo yetu. Na unajua, oh.
Acha nikwambie, usifikirie wewe ndio ulikuwa mwanaume peke yako. Usifikirie at this age ndo kwanza natakwa. Na sasa ndapata mtu mwenye hadi amekushinda. Sitaki mtu mwenye ananiweka.
Hey, hey, hey.
Ona Seline, na waste time hapa.
Please don't hurt me.
Tuende tuangalie kitu yenye tunaangalia. Mimi nataka kurudi mahali nilirudi.
Please, jamani, jamani.
Mamako anataka ukae na yeye, usiuende utibiwe kama ni kuumwa.
Jamani, itakuwa ni kelele ama ni mgonjwa acha tulieni.
Simadhi anajua ni bleeding. Enda uconfirm, asitufanye hapa hivi wajinga tu tunadhani ana bleed na bleed. Tumetoka kumuona tu akikimbia kwa kitanda. Obviously wewe si mgonjwa.
Ona, hebu tuende tuangalie nikupeleke kwa stress za babako zinaniumiza huko.
Enda uconfirm.
Na unatakikana, ndio maana nimekuja hapa kuchukua.
Sita mimi ni mgonjwa.
Si basi ndo basi kama wewe ni mgonjwa, it's either tuende nikuangalie kama una bleed ama kama wewe ni mgonjwa, amka tuende, amka tuende.
Hata mimi ni mgonjwa. Sasa niende nijipue uniangalie. Kama unitrust haina shida, si lazima unisaidie.
Amka tuende OC kwa mamako na babako.
Utaenda? Kumaanisha hapa mnatafuta bro, si kama una pesa unasema tu una pesa, tukupe pesa. Mbona sasa mtumie hii njama? Juu hatuoni kama ni mgonjwa. Kama ni hiyo kazi ulifanya.
Rafi, mimi naumwa, mimi niko msick bado.
Okay, uko msick. Huyu alienda kazi, si ndio?
Hata amerudi saa hii tu ndo ameingia.
Akutibu. And you are, ulikuwa tu sawa, ameenda kazi usiku. Wow, kumaanisha hakuna ugonjwa ulikuwa nao.
Hapana, nimeumwa usiku mzima.
Na nazaje toka kama
Unawezaje kubali atoke na unaumwa?
Sasa siwezi mforce, siwezi mfunga. Sasa alisema anaenda kazi. Sasa ndo amerudi na venye amerudi naona tena na chat chat na hizo masimu zake.
tena church.
Mimi nilikuwa na confirm. Nakwambia nilikuwa na confirm doka imeingia. Nimeambiwa niende na pado.
Confirm na mind yako umeweka kwa simu hata unikea.
Ah, naangalia hizo do nimeambiwa nitapata mbele, niendenge. Sasa nilikuwa naangalia na chini nikiangalia hizo do tuangalie vile tutakupeleka OC. Si ati hizi chat sikuwa na chat na mtu. Ni do nilikuwa naangalia.
Uko sure? Uko sure?
Ni do nilikuwa naangalia huyo madamu, sio huyo madamu, huyo mdosi huyo.
Hiyo oh, ulikuwa umeenda kufanya electricity kwa madamu.
Ah, kwa mzee fulani
Nipe
Huyo madam,
hapo hivi.
simu yako, nipe simu yako.
ashasema huyo madam. Ati mdomo
Ati madam
Kama ushasema
wewe,
Si madam.
madamu, nipe simu yako.
mdomo wewe.
guy.
Nipe simu yako.
Wewe ni malaya.
God.
Unaenda kufanya
Tunanishangaa.
Wewe unacheka na bei wako ameenda kufanya kazi kwa
electricity.
Si unataka nilie Maggie, unadhani nacheka kwa furaha?
madam.
He.
Si ucheke hata kwa kulia.
Saidia na simu yako basi.
Na mambo zako wewe.
Kama hiyo simu ulienda kufanyia madamu nashangaa kwani hao watu wa electricity ni mulika ama ni mulika mwizi ama nini yeye yenye unaenda kufanya usiku?
Mulika mwizi.
Ni mzee fulani anaishi hapo nini? Pipeline.
Si madamu sasa tena ni mzee.
Ni mzee ulimi imeteleza.
Sasa nipe basi niangalie simu yako ama tumpigie pia. Ora. Umesema ni madamu. Ulijaribu kumpigia kwanza, ulijaribu kumpigia usiku?
Hakuwa na pick simu.
Vile alitoka hapa nilikwambia narudi.
Mimi niambia tu anaenda. Hakuni azina alitoka tu. Akarudi saa hii cause alitoka kana nalala. Hata sikumuona venye alivaa ndo namuona saa hii.
Kumaanisha unataka kuprotect bwanako. Juu sahi sahi umetoka kuniambia wewe hakuna fitina.
Maggie una fitina mingi. Ai we.
Sahi sahi unataka sahi sahi umetoka kusema alitoka akienda kazi.
Yaani unajifanyanga una nguvu na kujanga kama umejaza. Unaweza piga mtu wowote. Hebu chunga hiyo mdomo yako.
Nimechunga. Nimechunga. Si sahi sahi umetoka kusema huyu alikuwa ameenda kazi. Kama ameenda kazi huwezi mstopisha.
Si nilikuwa nimeenda kazi, mbona mlazimisha?
Si amerudi akasema ametoka kazi. Saa ulikuwa unadai nimfuate venye unamfuata fuata. Sina hiyo time mimi.
Mimi namfuata fuata. Ungejua unaongea vibaya na ni wewe ndio umefanya nini?
Nitajuaje kama wewe una chat chat na yeye hapo kwa simu venye amerudi?
Ah ah.
Una pretend hapa.
Huyu ni mwanaume nilishaosha mkono yangu kitambo. So, huyu ni mwenye hata hawezi rudi kulala na mimi tena kwa kitanda yangu. What a useless man mwenye uko nayo.
Sasa ukisema hivyo Magina ndo
Maggie usinitusi.
Lazima nikutusi. Unajifanya unajua nyingi lakini we ni mtoto. Unajua less. Mwanaume anakuja anakudanganya, anakulalisha hata sijui ni nini unakula kutoka asubuhi.
Mimi ni mtoto na nina mimba. We mimba yako iko wapi? Mimi ni mtoto na nina mimba.
ai, acheni hizo.
We na hiyo ukubwa yako mimba yako iko.
Oh, sasa tumekupata sasa. Uko na mimba, uko na mimba.
Baada ako na mimba.
Kwa hivyo umwi na tumbo.
Ako na mimba. Ako na mimba.
Good. Mnatupea tu nini?
Ako na mimba. Unaona venye anashtuka.
Mnajileta, mnajileta tu, mnajileta tu. Mnajileta tu. Sawa. Hii simu iko na messages. Kwa inbox kuna messages 4, outbox kuna messages 3. Outbox ni yako. Okay, ni ya mwenye anatuma. Inbox ni mwenye yenye nakuja. Kwa outbox tukiingia na message tunaenda ya chini. Hapo umesema babe nimefika. Then inbox nayo oh, ati inbox nasema oh thank God.
Ati anasema beba amefika.
Si ulisema umeenda job wewe?
Nilikuwa
He, na useme ndio kumekaa
Babe. Uni
Si unajua
kwa simu.
kitombi, kitombi. Ona
Kai, yako ni malaya.
thank
venye sura yake inafanana.
Hebu nikuangalie vizuri.
ngoja. Hii namba inaanza na ngoja niangalie.
Mtu ako na mimba bado unaenda kutombana nje.
Namba inaanza na 19, inaisha na 28.
mimi niko na mimba mimi.
Si bibi yako ako na mimba?
Ngoja sijamaliza kusoma. Huyu akasema thank God nilikuwa na wasiwasi vile ulitoka hapa ulikuwa umechoka.
I can explain this, Celine.
Unaona?
Kai.
I can explain this.
Then hapa I really enjoyed usiku.
Naweza explain this, usiwaamini,
I really
Wa,
usiwaamini. Unajua
enjoyed usiku mzima.
siamini na ndio anasoma, surely.
si unajua
Kwani bado unanicheza?
The game was good.
After all,
Akitombi zole za kitombi.
Bro,
Day one venye alinicheza na wewe. Red flags.
na hapo ni kama
Kama mimi alicheza na bibi yake.
yaani unanicheza, umenifanya mpaka nikajifanya mimba imetoka surely.
hapana, siwezi kucheza. Siwezi kufanya hivyo, siwezi kufanya hivyo.
mlikuwa mnajifanya.
Asanti. Umesikia Rafio?
Rafi enda aliniambia ni pretend mtoe do tusaidiane nayo.
Mtu wa do zangu ndo bado tu mnataka.
Kwa tu kwa unajua ukisikia nikitoa mimba ni furaha kwako.
Mimi sikukuwa nataka utoe hiyo mimba from the first place. Sikuwa itaka. Nadi wacha nikwambie, nishaambia mamako na babako uko na mimba na wanakutaka.
The way you talk una furaha sana.
Ndio maana wamekuja hapo wakisema ati kama ni mimba imetoka nikupeleke huko uende uangaliwe health yako. Sasa bado mnasema ati yani mnataka pesa, mnataka kuwa vest dog kwetu. Aki nyinyi wajinga aje?
Ah!
Yaani vile nilikuja hapa.
Wewe pia utanyamaza hapa pia.
Wewe na usiniambie.
Unaongeanga mingi sana, hata kama nakupenda pia unaongea mingi sana.
Unapenda nani? Unapenda nani? Mimi nakaa kukupenda.
Wewe, ni wewe napenda na utasikia kile nakwambia, sawa?
Na usijaribu, na usijaribu.
Hatujatoa mimba lakini hiyo do utanipea, lazima tutatoa hii mimba.
Ati hiyo ndo nitakupea. Huu ni malaya mjinga ghasia takataka.
Utatoa do tutoe hii mimba turudi kwako. Lazima nirudi kwako.
Lazima urudi kwangu kwa umeniweka na dawa.
Eh. Juu nakupenda, juu nakupenda, juu nakupenda.
Unapenda nani? Unapenda nani?
Oh, juu mnapendana, mi hakuna mimba yenye natoa na
Mimi siwezi penda kitombi kama wewe.
Ah ah, Celine.
Mimi sijasema utoe mimba.
sitaitoa.
Na acha nikwambie Celine.
Celine ona.
Najua ni plani
Celine nyamaza tu.
Plani
Ah ah,
yenyu, mna pretend.
ya nani?
nyamaza Celine. Celine nyamaza tu. Nataka acha tuzima maneno namdanga.
Hakuna kumdanganya nini na uko na demu mwingine.
Hebu sikia venye huyu mtu anasema hapana yuko karibu na mimi.
Okay, huyu mwenye ametext bro ni nani? Huyu mama mwenye ulikuwa umeenda kwake umesema ulienda kutengeneza stima.
Amesema ametext aje? Eh, ni huyo.
Si stima mlikuwa mmeenda kutengeneza. Ulikuwa mmeenda kumtengeneza huyu mama.
Obviously kutengeneza stima.
Cause hapa amesema the game was good, eh? Alafu ulitoka, alikuwa na wasiwasi tu, ulitoka ukawa umechoka.
Which game?
Typing error.
Yaani bado umeenda
Na hata hizi kwa typing error.
Typing error.
kulambana na watu huko nje.
Typing error nani Celine?
Kuna mtu bro,
Na sio ulikuwa umedungia sharpshooter na socks, ati umeenda kujenga stima.
ndio maana
Mwenye
Ah.
leo
alienda kutengeneza electricity amedungia sharpshooter.
Surely.
Najua hizi sharpshooter wrap ni mimi ndo nilinunua.
Yaani umeniacha kwa beste zako bado umeenda kujibamba.
na nimeenda kula mwanamke mwingine nje. Unataka aje bro? Hata huyu jamaa wewe enda ukajipime.
Ona hii story inaenda tu kwa tu, inaenda tu nikaa inajirudia rudia, ni kitu tu unafungua hivi inajirudia rudia.
Celine, Celine, Celine. Celine ndo sasa hapo kuna makosa. Sasa umeona chenye ulifuata.
Ah. Raf, acha ni kuniharibia pande.
Kumbe mimba haijatolewa, mnatafuta pesa.
Acha kuniharibia pande zote. Acha kuniharibia pande
Ona acha
No bro.
zote, Raf.
nikuulize bro. Ni kuharibia pande zote.
Na bro ama babe.
Usiwe niita babe.
Sasa unaniita bro, surely.
Usiwe niita babe. Usiwe niita babe.
Hey, sweetheart.
Usiwe niita babe. Kama ni wewe ndo kukaa na babe, heri nikue hiyo tasa na nikue hiyo bila mume.
Honey. Don't say that. Don't say that. Jaber. Oh.
Sasa huu uko wapi? Sio hapa ilikuwa ni yani mimi tu mlinidanganya, yani mliniweka tu mimi mtoto niharibu credit yangu kwa Maggie, mambo na sijui tena Maggie
Alafu unaona venye watu wanakupeleka ujinga.
Basi hivyo nienda aliniambia ati tutoe ball cause.
aambie mamake sijui unauma. Sasa hiyo mnatufanyisha kazi gani?
Mbona mnafanya Raf sasa anafaa kuwa anafanya kazi zake. Si nyinyi ndo nini couples za kwanza ana sanitize ama anafanya.
Bana. Alijifanya hapa kwa ati ni mgonjwa. Unajua hata mimi nilishindwa ako mgonjwa, lakini mimi sikuwa nataka, nilikuwa nataka tu kujifanya mjinga. Alikuwa amevaa trouser tu kama kawaida. Ako tu sawa tu ana roll roll kwa kitanda. So leo nashangaa tena amevaa trouser.
Lakini Raf, wewe pia ungefaa ujiulize trouser ya jeans bana, trouser ya jeans na anaumwa, na anaumwa.
Alivaa trouser ya jeans. Anasema naumwa.
Alikucheza hapo. Yaani mimi venye uliniambia I was like aje. Alafu sasa tunampata anataka kujifanya anaingia kwa bed kufanya na tushampata kikaa.
Hey, Maggie una mdomo.
Lazima nikuwe na mdomo juu unafanya kitu.
Uko ukijua hapa si kwako.
Hii ni kitu ya aibu.
Enda uongee hizo mambo zako huko.
Yaani hapa si kwangu na hapa si kwenyu. Hapa si kwangu na hapa si kwenyu.
Na hapa ni kwako. Nini umekuja hapa na mdomo?
Na hapa si kwenyu. Afadhali mimi niko na kwangu mali na ngoja na kaa na kula na nini.
Suniache basi na amani, niache.
Sasa nikuache na amani siku yenye utaona madam unatoka unaenda na mimi kwa wazazi wako. Mimi nataka sitaki hizi makelele.
Nitajipeleka, kwani sina mguu?
Tangu anze kusema utajipeleka mpaka leo for real. Raf tulitoka hapa lini akisema atajileta. Babake bado anafaitia life yake. Kwani huyu ni msichana atlas aje na venye babake anampenda? Ni atlas aje hataki kuenda kwa babake?
Mi siko heartless, wewe ndo heartless. Unajifanyanga mzuri sana.
Juu mimi ni mzuri, si ati najifanya. Juu mimi ni mzuri, hiyo ndo ni nature yangu. Hiyo ndo nature yangu madam. Mi sitaki kubishana na nyinyi. Toka tuende au umwi, toka uende kwa babako. Mi nimechoka kila saa wananiandama na simu, wananiandama na simu. Kwani mi ndo nilichukua nikakuleta kwa bwana? Ni mimi nilikuchukua nikakuleta kwa bwana?
Maggie, mimi usinipigie kelele.
Huyu jamaa
Mimi na hizi
Huyu bwanako si umbebe mwende na yeye huko juu nasikia bado anasema nakupenda penda.
anapenda nani?
Si wewe?
Anapenda nani?
Nakupenda wewe.
sasa ni wewe bro. Kumaanisha pia huyu ni kama pia nakuweka huyu mwanamke pia ni kama nakuweka mwenye unachat naye, mwenye ulikuwa kwake usiku.
Ah, tebu nisitaki mambo zako.
Hiyo ni kazi naenda kufanya.
Kazi.
Kazi gani na unachat?
Kazi ya kukulana, kazi ya kukulana.
Tukimpigia itakuwa kazi bado.
Ona, mbona unaharibu maisha ya huyu msichana? Huyu msichana ni shule ameacha, imagine. Mbona unamharibia maisha? Kama humtaki supu mwambie tu aje ajipe shughuli. Venye mimi nilishajipea shughuli. Okay, mimi Selina, acha nikwambie. Mimi ulinikosea, sikatai. Design unaniongelesha pia inaniumanga. Lakini remember one thing.
Aki Maggie, asante sana kwa kila kitu yenye umenifanyia, lakini una mdomo sana.
Tuna share mzazi. Tuna share mama, tuna share mama. Na haiwezi change. Hata nikisema wewe si dadangu, it can never change. Kitu yenye nakwenda go, pia mimi si ati naenda pale kwa nyumba na furahi, huwa nalia. Naenda pale nikilia.
Cheers.
Unalia.